Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Cheka. Mbona unazidi kuwa mzuri? Yaani kila kunapokucha inakuwa jana ulikuwa uko hivi, leo unakuwa hivi. Una mabadiliko makubwa mwilini mwako, na hasa midomo yako na pua na macho yako yanaonyesha dhahiri penzi sasa hata wewe limekukolea. Mimi nakupenda sana, na leo umenimwagia maji ya baraka, maji ya upendo. Kilichobaki twende hapo nyuma tukafurahishe miili yetu, na penzi lianzie hapo mbashara. Jamani,
Baju umeanza, hebu niache bwana, mwenzako hapa nina mawazo yangu. Niache.
mawazo gani baby? Umepaka nini usoni? Kwani umekuwaje?
Hebu niachie bwana, nende zangu, niache.
Nenda tukafurahi, nenda tukafurahi, twende bwana.
Bwana niache.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
We mama.
Nini? Mbona hai hai hivyo?
We mama, kuna kitu nataka nikwambie. Mama, wakati jana pale kwenye harusi ugomvi unaendelea vile, Kitale anataka kumpiga bwana harusi, yani eka zile zote. Mimi nikamwona bwana harusi kashanga shanga, nikamvuta pembeni. Nilipomvuta nikamwambia naomba nikusaidie, nikakuficha pale kwangu. Kwa mpaka muda unavyoongea mama, yuko pale nyumbani.
Unasema?
Eh, mama, yuko pale.
Ina maana hivi sasa unavyoongea yuko nyumbani kwako wewe?
Ndio. Lakini pia mama, si unajua kama mwanaume na mwanamke hawezi kulala pamoja. Kwa hiyo mama, mimi nilipofika usiku nilishindwa kujizuia.
Kwa hiyo umetembea naye? Eh?
Angalau leo mtoto wa kuku kapata kunyonya. Haukuwa mwendo mfupi kwa mwendo mrefu, lakini hatimaye nimeumaliza. Najisikia mfalme katika zama yangu. Mke wangu, njoo.
Hivi binti yangu, unajua una bahati kama yangu? Eh?
Yaani hicho ulichokifanya uko sahihi kabisa. Hujakosea hata kidogo. Si unanielewa? Nimefurahi. Sasa sikiliza nikwambie, tulia.
Mama.
Nisubiri.
Nenda wapi sasa?
Nakuja. Nisubiri.
Nikahisi nimebohonga. Mwe. Yaani ule mwana.
Moyo tua, usipaparike. Ushaanza kula matunda yako. Sasa kwani unalia?
Niache.
Eh?
Sijapenda kabisa walichonifanyia. Sijawahi kuwaza kabisa kumsaliti mume wangu.
Ah, bwana. Hebu moyo wako utulie kwanza. Labda leo ni mwanzo tu. Awali kuli. Lakini hakuna awali mbaya. Mimi nimefurahi. Sio sasa.
Unikome.
Kwani hujafurahi?
Baba, mimi kwenye hili kwa kweli sikubali. Yaani mimi sikubaliani mtoto wangu aingie kwenye mitala. Huo ndio ukweli.
Unasema?
Sikubali mwanangu aingie kwenye mitala baba. Wewe hiki kijiji unakijua. Unajua kabisa watu wa hapa kijijini. Eh? Wewe unataka mjukuu wako aingie kwenye mitala. Hivi kweli baba? Eh? Na umri wake ule mdogo. Ana miaka mingapi yule? Muonee huruma mtoto.
Kwani sheria ya mtoto anatakiwa miaka mingapi aolewe? Mbona unaleta heshima ambayo sio nzuri? Kwa hiyo unanivunjia heshima mimi baba yako. Kwa hiyo kuniita kote ni kwamba uje nitukane hapa. Kwa sababu wewe ni matusi hayo. Yule kishatimia muda wa kuolewa. Na anaolewa ni Somoe, sio wewe. Kama ni wewe ungeamua kwamba nisiolewe sawa, kwa sababu wewe una amri yako sasa hivi, nimekupa uhuru kwako, lakini sio Somoe. Somoe yuko chini yetu sisi. Tena hasa mimi, sio wewe, pumbavu wewe. Unaniletea kiburi mimi?
Baba, mimi yule mwanangu nimemzaa mimi, amelala kwenye tumbo langu. Ninachokuambia mimi baba namaanisha, siwezi mtoto wangu nikamuingiza kwenye mitala kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Siwezi baba.
Nasema hivi, kulala kwenye tumbo lako sio sababu. Kwani wewe si ulilala katika tumbo la mama yako ndio mimi? Kosa liko wapi? Sasa mimi nasema kwamba yule lazima aolewe, ila kuna kipengele hapa lazima tukirekebishe kwanza.
Mimi mwanangu aolewe.
Ataolewa.
Baba, unachotaka hapa kijijini mwanangu mimi sitaki bwana baba, mimi sitaki kwa kweli. Mimi sitaki baba. Mtoto wangu mimi sitaki aolewe.
Nakwambia mimi lazima itakubalika aoe. Sihitaji mazungumzo yako ya kijingajinga mimi. Pumbavu wewe. Wewe unaweza kuniambia hivyo? Nasema oh, mwanangu mimi nimemzaa mwenyewe. Kwani wewe kuzaliwa na mamako mke wangu mimi ile moa. Pumbavu wewe. Mwana haramu wewe.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri yako, kila mtu asiri yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Karibu.
Asante ndugu yangu. Nilikuwa napita hapo nikasema ngoja nije nikuone. Pole sana kwa jana ndugu yangu.
Asante. Ndio ameshatokea.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Hivi kijana wako ana matatizo gani? Ana shida gani? Yaani kwenye jambo la heri anatia heka heka za namna ile. Eh? Yaani tena kwa dada yake. Kuna nini?
Mimi mwenyewe nachanganyikiwa ndugu yangu. Tena changanyikiwa vikubwa sana. Sijui mwanangu kapatwa na nini.
Kwenye jambo hili lazima uchanganyike.
Sababu ni jambo la heri kwa dadake. Lakini fujo mtindo mmoja, heka heka hapatoshi, akimaliza yeye yule hayupo. Mimi ninachanganyikiwa, ninajiuliza ndugu yangu hapa ilipo. Mwanangu kapatwa na nini? Mwanangu imekuwaje huko mjini? Sababu mimi ni mama yake, huwa tukiongea jambo letu mara moja tu tunaelewana. Lakini hili sasa nikisema nimuulize kama atakujibu kitu, yeye hajui tu.
Lakini Unajua sio kukaa mjini mtu unaweza tu ukabadilika tabia ukaona mimi nahisi labda kuna jambo ambalo sisi hatulijui.
maamuzi yake.
Ungekaa naye chini umuulize vizuri, kwa sababu ile sio kawaida.
Atakujibu nini sasa? Na wakati kisha kwambia maamuzi yake kama hata kidadake aolewe na yule mtu.
Mtihani. Lakini naomba nikuulize, huyu Chozi umeshamuuliza kwamba yule mtu alishatoka naye kimapenzi?
Kiukweli mimi mwanangu nimeshaongea naye vizuri tu. Alichonijibu kasema hajawahi hata siku moja.
Na Chozi mwenyewe yuko wapi?
Chozi mwanangu yupo ndani, ana raha unasani. Yeye kulia ni kulia tu, yani hata tonge mdomoni hajaweka.
Hawezi kuwa na raha.
Yani maji kunywa hajanywa. Yani mwanangu ni mtu wa kulia muda wote. Usione tu nimekaa hapa nashikashika viuno, una wewe ukintonya unaushika hata ile si hapa sina kisu sina, naona tu nachanganyikiwa, sielewi. Naona kichwa changu chote kimejaa maji.
Pole ndugu yangu. Chozi. Chozi. Njoo mwanangu. Mitihani.
Yani sijui. Sijui kuna nini.
Huwezi kujua. Binadamu ana mambo mengi sana.
Yani mpaka nikifikiria kijiji hiki. Hivi kila kitu na mimi na mwanangu anatuonaje?
Chozi. Chozi mwanangu. Pole sana. Nilikuwa nakuuliza swali moja mwanangu.
Babu. Babu.
Vipi tena, mbona kilio? Kuna nini?
Babu, naomba unisamehe. Mwenzio nahisi kuchanganyikiwa.
Cheka. Nikusamehe kwa kosa gani hasa ulilolifanya? Naomba uniambie kuna nini hasa kilichokufika mpaka inafikia hatua unatoa na machozi?
Babu, yule mwanaume alinifuata mpaka kule bwawani. Amenilazimisha na kwa bahati mbaya nimetembea naye.
Shenzi mkubwa kabisa.
Babu.
We! Shika adabu yako. Shika adabu yako. Tena naomba usinifate huko.
Babu.
Acha!
Nisamehe babu.
Bibi, bora ukae kuna ugani bibi. Bora ukae kuna ugani bibi. Bora ukae kuna.
Babu.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba mjukuu wangu, vipi hali?
Salama, karibu.
Asante, asante.
Karibu tupo.
Asante bwana. Naona sasa hivi mambo mazuri kidogo.
Za utokako.
Uko nyumbani salama tu mjukuu wangu.
Karibu.
Sawa. Kuolewa ni wajibu na kuolewa ni sheria. Mwanamume ana uwezo kabisa wa kuoa wanawake wanne, sisi Waislamu, ikiwa mwenyewe ana uwezo wake. Sasa huyu bwana kama ana uwezo wa kuongeza mke wa pili, tatizo liko wapi?
Baba, Wewe unajua kama ana uwezo wa kuongeza mke wa pili yule?
Sasa kama ana uwezo angetafuta mwanamke mwingine.
Mimi ndo naishi hapa babangu. Mimi ndo nakaa kijiji hiki na wajua vizuri. Mimi baba nikuambie ukweli, mtoto wangu haingii kwenye mitala. Huo ndo msimamo wangu, sitaki baba.
Sikiliza Sauda. Naona sasa unanipata kichwani. Hizi ni sheria Mungu alizoziweka. Wewe tatizo ukusoma. Ndio tatizo lako hilo. Na sheria usijui. Lakini kama ungekuwa unazijua sheria, usingekataa ndoa ya mtoto. Kuna masharti.
Baba pamoja na
Sikiliza wewe, pumbavu wewe. Mimi sitaki kupandwa pandwa maneno kichwani. Mimi kama naongea na mtu nataka atulie kama maji yalikuwa kwenye mtungi. Kwani unanipanda panda kichwani Sauda? Au umenizoea sasa hivi? Mimi ni ule
baba na pamoja na sheria baba, pamoja na sheria, lakini unaangalia hiyo sheria. Sio kwa sababu sheria zipo basi ndio mtoto kamtumbukize tu kwenye shimo.
Atumbukizwe nani? Atumbukizwe?
Sitaki baba, sitaki.
Tumbukizwe nani? Sasa ole wewe basi kama hutaki.
Baba, mimi sitaki maneno hayo.
Sio maneno, unanikosea adabu mimi.
Somoe, mimi ndio mama yako nilokuzaa. Na mimi ndo nimesema kwamba nimeamua, umeshaniletea nimeamua kwamba wewe usiolewe. Sitaki uolewe mitala. Tafuta mwanaume wa kwako wa kwako. Sijui umenielewa mwanangu?
Sauda.
Yaani wewe baba, mimi sitaki.
Wewe sikiliza wewe, usinikosea adabu ni baba yako mimi.
Nishaamua olewe.
Nasema hataolewa.
Aingie kwenye mitala.
Ondoka sasa hapa.
Niende wapi?
Pumbavu.
Baba, Unifanyia mimi sitaki.
Toka. Wewe. Au mama yako sasa anakosa adabu na heshima kwangu. Naona ananipanda panda sana mimi. Wewe.
Basi baba.
Unajua siku nilipomuoa mama yako wewe pumbavu wewe.
Baba wewe una maneno sana.
Kila ndio ndani.
Una maneno mengi sitaki mimi.
Sio sikiliza.
Huyu kijana ulishi kutoka naye kimapenzi? Hujawahi? Asante Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hivi ungekuwa umewahi kutoka naye, alafu ndo ungekuwa umeshatembea naye, alafu jambo kama hili limeshaharibika, yani kwa maana ndo hakuna, ina maana hichi kijiji chote tungekuwa tunatia aibu, kwa maana hakuna mwanamke yoyote wala binti yoyote mzuri. Asante Mungu. Sasa ukiona vitu kama hivi vinatokea, mwanangu, inakuwa sio riziki yako.
Basi hivyo hivyo unavyomuona.
Miacha niende, nilikuwa napita tu ndugu yangu hapa nikuone.
Mbona kuchukulia zawadi mama?
Kama unavyojua vitu vyangu napendaga hivi.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Ipi siri yako mama?
Siri yako.
Mboki. Mboki. Mwanangu, sijui nikueleze vipi. Hapa nilipokuambia natoka na kuja, nilienda kwa mama Chozi. Nilienda kutaka kujua kwamba yule binti yake katembea na yule jamaa au hajatembea naye. Jibu nililopata hajatembea naye.
Na mimi unajua kabisa hivi vitu vyangu. Haya, asante baba.
Haya mama, niko ndani.
Haya.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Ipi siri yako mama?
Siri yako, siri yako, siri yako, siri yako,
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako, kila mtu yeye.
Siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.